Labda unielewa, yaani labda kama utakubali mimi niende huko nikakague hiyo kazi, nikague hiyo nyumba, ndipo nifanyaje, nikuruhusu. Lakini la si hivyo mimi siwezi nikakuruhusu.
Yaani mimi nakuomba nianze kazi pale, lakini siku ukipata muda tu nitakupeleka huko huko ukajue, umjue bosi wangu, umjue nani, yaani kila mtu umjue. Natamani nianze hata kesho mama. Nakwambia hii kazi ni kazi ambayo tutakuwa tunapata hata 2,000 za micho. Yaani mama utakuwa kila Jumatano ndani huko kwenye mikoba huko unapata 2,000.
Wewe nisikilize. Sawa. Tangia ukiwa mdogo mimi niko na wewe na sijawahi kukuruhusu ukaenda sehemu yoyote. Sasa leo iweje nikakuruhusu tu ukaenda tu kiholela holela kufanya kazi za ndani? Eh? Kwa sababu zipi? Hapana, huwezi ukaenda kufanya kazi za ndani. Mimi nitaishije sasa? Nitakaa peke yangu?
Mama, basi sikia mimi nikupe jambo.
Jambo gani?
Yaani mama, ninaenda asubuhi, narudi jioni mapema. Tena nitafanya majukumu yangu yote bila hata yani bila kutaka kuinini moja.
Kwa hiyo unaenda asubuhi, unarudi jioni.
Narudi jioni. Tena utakuwa nyumbani kila kitu nimepika, yani nimepika kila kitu.
Sawa, tutaenda wote. Umenielewa?
Alhamisi eh?
Tutaenda wote. Iwe kesho, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa, Jumaa ngapi, tutakwenda wote.
Basi sawa mamangu. Mimi najua tutaongea hadi kesho. Basi sawa. Ila kesho mimi nitaenda kazini, Alhamisi tutaenda. Mimi najua mamangu Alhamisi tutakuwa nyumbani. Tena nitakwambia mama, nikipata kazi nitakwambia. Hebu naomba nikuandikie nguo mama.
Sikiliza, umenielewa? Pale unapofika kufanya kazi, ile mideko unaodeka hapa kule marufuku. Kule kama unaenda kufanya kazi upambane na kazi.
Sawa mama.
Umenielewa?
Haya basi nikusaidie kwenye kwenda kuanika nguo.
Andike tuje tukae sawa. Hebu kaandike kwanza hizo nguo afu tuje kufanya.
Sawa mama, ngoja nikaandike hesabu.
Sure, karibu.
Asante Shio.
Vipi zako nyumbani?
Safi, nzuri.
Mama, usiniambie kwamba nyumbani ndo kumekupendezesha zaidi hivyo.
Ah, umeanza maneno yako ya kipindi kile. Bado hujabadilika. Shoga yangu, yani wewe. Acha tu kwanza hapa nilivyokumisi. Yaani wewe acha.
Wewe usiniambie.
Fanya kama unaona. Yaani siku nasikia umerudi. Ah, wewe acha.
Sasa nabidi tuzungumze kwa sababu nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Unajua nimekumisi.
Ah, mimi pia nimekumisi shoga yangu.
Karibu.
Asante. Vipi baba yupo lakini?
Ah, jambo lakini ni baba ananiboa sana kwa sasa.
Umeanza tena. Tena baba yako na wewe. Shoga yangu. Uniambia habari ya baba anasumbua. Kwani kuna shida?
Sure. Baba ana kabisa. Yaani toka nimerudi chuo, muda mwingi upo busy na kazi, upo busy na majukumu, yaani sielewi.
Tena shoga yangu na wewe kwa kulalamika na kujua. Wewe unajua kabisa baba yako anafanya kazi ya serikali. Muda wote simu, muda wote nini, yani muda wote ndo anafanyia mambo yake na anapigiwa simu kama unavyoona. Kwa anapokuwa vile ni kazi, majukumu.
You don't care. Nahitaji muda wa kukaa naye chini nikazungumza naye na vitu vingi vya kuongea naye, na unajua nimetoka chuo, nitaongea na nani zaidi ya baba?
Shoga yangu, umeshaanza kulalamika tena na sura yako hii ilivyo nzuri tena unaweza kuikunja. Yaani wewe hapo tu ndo agaona nikela mimi.
Basi njoo tukae kwanza tuzungumze.
Haya shoga.
Karibu.
Asante.
Kwema lakini. Shoga yangu, nina afadhali hata umekuja. Maana toka nitoke chuo, sijatoka kabisa huko nje.
Shoga yangu nawe kwa kujifungia. Nishazoea, ni ushazoea kabisa kujifungia.
Si unajua huko nje jua kali na mimi sitaki kuchomachoma, najua na huku kuna joto kweli mwenzangu.
Mwenzako sisi kila siku hilo jua ndo linatuishia. Kupuyanga puyanga nini? Ah, ushazoea. Wewe mambo yako si ya uko nje nini kukaa ndani muda wote mara vioni mara atoke nini. Ushazoea wewe huko.
Sasa nikwambie kitu. Umefika wakati mbaya. Kwa sababu chakula ndani hakuna, sijui hata nitakupatia nini. Juisi, sui, soda zimeisha kabisa kwenye friji. Baba ndio kidogo kampigia delivery, ndio namsubiria hapa mpaka sasa hivi nakapigiwa simu muda mrefu.
Ah, usijali shoga yangu. Si unajua foleni.
Tutakuwa tumekutana na foleni la baba yupo njiani. Atafika tu. Atakuwa tu anakuja, hata usijali.
Sema ndio hivyo. Vipi lakini?
Safi.
Za siku mbili tatu. Yaani nilikumisi mpaka nikasema nikifika tu nianze kumtafuta shoga yangu. Lakini nimefika nipo busy na mambo unajua. Na nilikuwa nimeletewa dada mtoto wa shangazi yangu. Nikasema siwezi kumwacha mwenyewe. Nikaja kukusalimia. Nikajua tu lazima tu na ukisikia nimekuja najua utafika muda mwafaka na kweli umefika muda mwafaka.
Usijali tena kwa kuwa umeshakuja. Mbona pambe mambo yetu ya kutoka kidogo nitakutoa tu. Tutazembea.
Wewe usiniambie.
Kweli tena.
Wewe Kobila.
Wewe tapeli wewe. Shida yako hii.
Wewe mimi unanichukulia. Eh? Bwana, hem toka kwanza. Wewe unanichukuliaje mimi?
Ndugu yangu.
Eh? Nagonga mlango muda wote wewe kumbe uko ndani unaona mimi ndo wazimu ni?
Ndugu yangu, si unajua usingizi ni kama kifo.
Usingizi? Usingizi wakati ule amesema umeingia sasa hivi tu hapa. Na huyu mzee mdoto ananisumbua mimi. Mdoto ananisumbua mimi. Nitakupigia baba. Eh bana, nipe kodi yangu.
Ndugu yangu, naomba unielewe.
Nikuelewe nini?
Sasa hivi hali ngumu.
Ungekuwa mstaarabu wewe ungekuja nyumbani. Sio mimi hadi nikufuate huku. Uone kama mambo ya aibu tunafanyana. Nataka kodi yangu. Una ondoka. Yaani unahama hapa.
Ndugu yangu, kumbuka.
Nikumbuke nini? Yaani 120,000 tu unanisumbua muda wote, mimi nakuja natoka. Sijui unatoka saa ngapi unaingia saa ngapi? Nataka hela yangu mzee. Nataka hela yangu. Nipe hela yangu.
Basi nipe hata siku mbili.
Nikupe siku mbili? Yaani miezi minne. Nikuongezee tena siku mbili. Eh? Nipe kodi yangu. Nipe kodi yangu.
Ndugu yangu. Sijui hata nisemeje.
Nipe kodi yangu. Usemeje maana yake?
Nimekuomba nipe hata siku mbili.
Siku mbili za nini? Umepewa miezi minne hadi leo siku ngapi? Sasa sikia nakwambia. Naomba uchague haya mawili. Na kudai 100,000 na shilingi 20,000. Leo nipatie shilingi 50,000 nitoke nayo, nina shida nayo. Una nipe funguo. Na utoke hapa. Sababu naona unanichanganya akili yangu. Yaani unanipa funguo.
Nakuomba kumbuka wewe ni kijana mwenzangu.
Kijana mwenzangu? Sasa kumbe kijana ndio usilipe kodi? Ulipiwe.
So kwamba mimi sijasema kwamba siwezi kulipa kodi au sitaki kulipa kodi.
Sasa mbona utoi?
Kodi mimi nitalipa, lakini sasa nakuomba nipe hata siku mbili. Hali ngumu.
Umeniomba mara ngapi? Hali ngumu ulale tu bure.
Ndugu wangu, mbona kipindi mambo yako vizuri na mimi niko vizuri, si kodi nilikuwa natoa tu vizuri.
Nimekuambia uchague haya mawili. Nipe shilingi 50,000, hiyo shilingi 70,000 utanipatia. Tutaongea vizuri utanipa. Sasa hivi nataka 50,000 una, nipe funguo yangu uondoke. Kwani shida iko wapi? Hii nyumba ya babako ulichangia tofali huko. Unang'ang'ania nini?
Yote ya nini ndugu yangu hayo?
Nipe funguo.
Ndugu yangu.
Nipe funguo nimekwambia.
Sasa kwani ufike kote huko?
Kwa kumbe unafahamu na
Binadamu ndugu yangu, binadamu ndugu yangu.
Binadamu maana yake nini? Mchanganye akili. Wewe unajitia mwendo wazimu, wewe ujielewe. Yaani mimi ndio shika nguo yako. Sijitia mwendo wazimu. Hii nyumba imejengwa. Mimi mwenyewe nimepata tabu na mzee tunahangaika kupandisha pandisha tofali hapa.
Sasa kwa nini ufanye hivyo ndugu yangu lakini?
Mzee, tusichanganyane akili.
Nielewe.
Nimekwambia uchague haya mawili.
Ufanye hivyo.
Una hela ya kodi, si uondoke. Unang'ang'ania hapa kwa baba yako. Nenda kwenu Ilagala huko kavue samaki hapa mjini. Onda ka vitu vya bure, Kitonga. Hapa ukai bure hapa. Lazima ulipe hela. Unaondoka. Sisi tumehangaika wenyewe. Tumejinyima, wewe uje ulale bure hapa.
Sawa.
Ah, wewe bwana ondoka, usinichanganye akili. Wewe una hela kodi hapo sepa. Usinivuruge akili yangu mimi. Yaani wewe nikae na mtu kama wewe kulipa kodi utaki. Usinivuruge akili hapo.
Ndugu yangu, mbona unafanya hivyo?
Usichanganye akili.
Kwa dada yangu, yaliyotokea hapa nimefurahi, si ndio?
Dada kwetu tumezaliwa baba mmoja mama mmoja mimi na wewe.
Kumbuka leo kwangu, kesho kwako.
Afu haya maisha ni kama gwaride. Wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Ah, kwa hiyo shoga yangu vipi shule lakini?
Masomo ni magumu. Asikwambie mtu. Yaani usione wasoma wamesoma, wamepata kazi, ukahisi ni rahisi. Yaani bora hata nyinyi mnaokaa nyumbani mnanenepa hata miili inakuja. Lakini sisi muda wa kupumzika unakuwa huna. Kwanza kulala penyewe unachelewa. Muda mwingi uko busy na kusoma. Ili mradi utengeneze kesho yako. Na unajua unamjua babangu alivyo mkorofi.
Ah, wewe babako. Namjua vizuri.
Nikifeli tu shule, mwenzako naweza nikafukuzwa kabisa. Na mimi unajua siwezi kuishi maisha kabisa mtaani mtaani.
Ila kweli, hapo kweli mwanangu. Maana wewe jinsi unavyosoma. Maana mimi mwenyewe nakupenda kwa sababu unasoma, babako ndo kama hivyo, anakulipia ada. Kwa pambana. Utatoboa tu shoga yangu.
Nashukuru. Natamani na mimi nipate hata muda wa kukaa nyumbani, relax, nitulie. Ila nashukuru sasa hivi masomo kidogo. Nitakuwa na muda mwingi wa kupumzika nyumbani. Ila baba mpaka sasa hivi delivery hajaja kweli. Eh? Toka umefika mpaka sasa hivi inaelekea nusu saa sasa.
Usijali shoga yangu. Yaani wewe kwa kulalamika tu. Ujambo. Foleni nimekwambia atakuwa ipo njiani.
Ananikera.
Usijali bwana. Umesikia mtu anagonga?
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Salama, vipi?
Salama kabisa. Samani, nilikuwa nimeagizwa hapa kama delivery. Sijui wahusika ndio nyie.
Ndo sisi. Karibu. Tukusaidie.
Asante, asante sana. Sijui maagizo gani yameachwa hapa. Naomba mnielekeze.
Ni kweli kakaangu.
Ndio.
Maagizo ameacha baba. Lakini ungepumzika hata kidogo. Au unasemaje rafiki yangu?
Sio mbaya. Karibu tukakae.
Dada yangu, kupumzika sio tatizo, ila mimi nafikiri babako amenipigia simu, ilikuwa ina uharaka sana. Asije akakuta bado sijatimiza jambo lako aliloniambia na kwa sio vizuri.
Don't worry. Upo na mimi.
Ndio.
Kwa hakuna kitu kinachoharibika, si unajua? Na baba mwenyewe kashaondoka. Kwa hiyo pumzika hata upate maji kidogo.
Kweli dada, unanihakikishia kutakuwa na tatizo?
Hamna shida.
Hapana bana, acha mimi niende tu. Wewe nipe tu hivyo vitu ulivyoambiwa nije nivifanye. Mimi nahisi ndio nimalize tu kwanza.
Inabidi ukae kwa sababu natakiwa unipatie namba zako za simu ili mradi hata pesa nikutumie kwenye simu. Kwa sababu baba mimi keshi sina.
Dada, pesa tena ipo kwenye simu?
Ipo kwenye simu na oda zote zipo kwenye simu. Kwa hiyo siwezi kukutumia bila kuwa na namba zako. Ndio maana nimekuambia upumzike kidogo.
Ah, okay, kumbe ni vitu vya kuniagiza. Ah, okay, sawa. Haina shida.
Karibu.
Okay, sawa, asante.
Karibu hata hapa. Usijali, karibu. Ndio bwana.
Eh? Usijali, nitakaa tu. Usijali, sawa?
Karibu.
Kwa maelekezo.
Asante kwanza kwa kunisikiliza ombi langu.
Okay, sawa. Bila shaka.
Naweza nikakuuliza swali?
Bila shaka unaweza kuniuliza tu.
Unaweza?